Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Wajanja wote tayari wameshakwisha kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Bado wewe hujasubscribe, subscribe sasa hivi ili uwe mtu mjanja na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Na WCW wetu leo ni mwanadada kutokea kwenye kiwanda cha movie, msanii wa filamu za Bongo, na mzungumzia mwanadada WEMA SEPETU, ambapo Jumatano ya leo Novemba 21 amefika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza kesi ambayo inamkabili, ambapo anashtakiwa na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA kwa tuhuma za kuchapisha na kusambaza video za maudhui ya ngono mitandaoni. WEMA SEPETU amefika mahakamani hapo majira ya saa 3 asubuhi ya leo akiwa amevaa miwani huku akiongozana na mama yake mzazi Mariamu Sepetu na wakili wa msanii huyo Ruben Simwanza, na kwenda moja kwa moja hadi kwenye ukumbi wa mahakama hiyo kusubiri kuanza kusikilizwa kwa kesi yake. Novemba 1 mwaka huu, WEMA alipandishwa katika mahakama hiyo akikabiliwa na shtaka la kusambaza video ya ngono kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Kesi yenye jalada la namba KJN mkwaju RB mkwaju 1367 mkwaju 2018 kuchapisha na kusambaza maudhui ya ngono mitandaoni. WEMA alisomewa shtaka hilo mbele ya hakimu Mahira Kasonde, ambapo alikana kosa hilo kisha kuachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kupitia Salimu Limu. Hakimu aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 20 mwaka huu, ambako ilikuwa ni siku ya jana, ambapo haikusikilizwa kwa sababu ilikuwa ni sikukuu ya Maulidi. Sasa hivi karibuni msanii huyo alisambaza mitandaoni video zake za faragha akiwa na mpenzi wake anayejulikana kwa PCK. Licha ya kuomba radhi, siku chache baadaye bodi ya filamu nchini ilimfungia msanii huyo kujihusisha na masuala ya sanaa kwa muda usiojulikana, huku ikisema adhabu yake halisi inafuata. Sasa kuna updates ambazo zimetoka. Kesi ya WEMA SEPETU ya kusambaza picha chafu mtandaoni imeahirishwa hadi Disemba 12 mwaka huu kutokana na upelelezi wa kesi hiyo utakapokamilika. Shauri la kesi hiyo lilikuja kwa ajili ya kutajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu Maira Kasonde, huku upande wa wakili wa utetezi akiwa ni Ruben Simwanza na upande wa jamhuri akisimamiwa na wakili Jennifer Masue. Hakimu Kasonde akiahirisha kesi hiyo amesema kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na akaiahirisha hadi Disemba 12 ya mwaka huu. Kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, endapo mtuhumiwa atabainika kusambaza picha au video za ngono na zinazoashiria vitendo vya ngono, adhabu ya kosa hilo ni pamoja na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania au kifungo kisichopungua miaka 7 jela au vyote kwa pamoja. Sasa baada ya kuahirishwa kesi hiyo, zipo pia taarifa ambazo zinasambaa. Inasemekana kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Patrick ambaye anadai ni mpenzi wake na mwanadada WEMA SEPETU, anamtishia ama amemtishia mwanadada huyo na kusema kwamba anazo video zake nyingine ambazo ni za utupu na atazisambaza mtandaoni. Kwa wa kwanza kuweza kupata update kila siku na zinapokuwa zimetokea, na unakuwa mjanja kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Realisha Online TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Instagram na Twitter natumia Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva.